Karibu, karibu, karibu hapa.
Shakaribia.
Eh, karibu sana. Habari yako?
Nashukuru.
Mhm. Sasa ni kazi gani unafanya pale?
Napika chapati, mahamri, sima, mchele na nyama mchicha kamili.
Ehe, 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 ehe. Wateja wako ni akina nani?
Wateja wangu napita njia.
Mhm. Wanapita tu wanapata.
Wanapita, wanakula, wakienda.
Ehe. Unaitwa nani wewe?
Naitwa Asha Sidi Chengo.
Ehe. Wewe ni hapa Mombasa.
Kwetu Mombasa, Kilifi County.
Ulitoka Kilifi ukakuja pande hii.
Lakini naishi Likoni, nikaja upande huu kutafuta kazi.
Ehe. So ulikuwa unasema iko shida watoto.
Kuna watoto wangu wawili wavulana walimaliza shule mwaka jana.
Mm. Mm. Mhm.
Sasa huu mmoja mdogo akaangukia akalipwa shule tamu moja.
Mhm. Mhm.
Sasa huu mkubwa ndio maana hana school fees, yuko hapo nyumbani.
Mhm. Mhm.
Nimejaribu niwezavyo, nimeshindwa.
Mhm.
Sasa juzi ulipita, nilikuwa nataka kukwambia lakini nikashindwa. Nilikuwa kwa mbio, kwa kuna mvua.
Ndio. Ndio.
Haya, kaja tena raundi 2 tena.
Ndio.
Ilikuwa raundi ile nilikuongelesha, ilikuwa raundi 2.
Ndio.
Raundi 3 milioni nikasema, ai Mungu. Nikaona watu wanafikiri, nikasema kwani ni nani? Lakini nikasema kwa kilango ni Gachagua. Na leo Mungu nipe ujasiri nimuongeleshe.
Mm.
At least za niokolee watu wangu.
Ndio.
Nikasema karibu mheshimiwa, karibu baba, chai.
Mm.
Na wewe nashukuru Mungu pia huku ni dharau.
Ndio.
Ukaja ukanisalimia.
Ndio.
Na mimi hata sikuwa na mengi. Yangu ilikuwa ni hayo tu ya school fees.
So anasoma shule wapi? Ni secondary ama ni primary?
Ni secondary.
Yako form ngapi?
Huyu mmoja uko form 1.
Ehe.
Huyu mdogo alikuwa na maki mdogo kwa Arabuni 13,000.
Ndio.
Sasa hizo nyingine sijui zitalipwa na nani.
Mhm.
Aya, na huyu mkubwa hajawahi kuingia kabisa.
Mhm.
Lakini natamani watu wangu wasome sana.
So ni kiasi gani natakana ndio yule aendelee na yule mwingine aingie?
Sijapiga hesabu.
Mm.